Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa letu la fiziai lquran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Na leo tunakwenda kutazama aya ya mwisho kabisa katika Suratul Jinni, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Tusemeni la ilaha illa Allah. We mzee,
La ilaha illa Allah.
Aiwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema liya'lama, ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kuwafahamisha watu. La liya'lama, ili kadhalika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wapate kufahamu an qad ablaghu, ya kwamba wao wamefanyaje? Wamefikisha risalati rabbihim, ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mola wao. Wamefikisha ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mola wao. Wa ahata bima ladaihim, lakini kadhalika na bila shaka wamezunguka, wamewazungushia watu ile ilmu waliopewa na Mola wao, imewazunguka wale watu, sawa. Lakini wa ahsa, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala amekidhibiti kulla shay'in, kila kitu, adadan, kwa hisabu maalum. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka katika udhibiti wa hisabu maalum. Kwa hiyo akitokea mtu akasema hisabu na namba hazina mpango wa aina yoyote, huyo ndo yule ambaye tumepata kujua katika fani ya mantiki. We mzee, anakosa kujua addalu, anakosa kujua almadlulu alaihi, na anakosa kujua adalala. Sasa huyo ndo ataleta mauzauza, maana kuna watu ilmu yao wao ni kusoma matini na kutafsiri, ndo ilmu yenyewe, na hiyo ni ilmu kubwa, hakuna mtu yoyote anayejua zaidi ya wao kwa kutafsiri tu matini katika hali hizo. Wallahi, wenye maarifa huwa wanabakia kucheka. Marehemu Sheikh Ilunga, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa anasema Waislamu hatutukani, lakini kinachochekesha zaidi, kichekesho sasa, mtu anatoka hapa Tanzania anakwenda Saudia kusoma. Akifika Saudia mwaka wa kwanza anafundishwa maji ya udhu, maji ya udhu ambayo wewe umeyasoma huku katika madrasa yako umesoma Irshadul Muslimin, unajua maji ya udhu unafanyaje, yanatakiwa yaweje. Tena kusoma kwenyewe ukishafika kule unapewa mijeledi ya mashekhe, kila shekhe anaongea yake, alafu unaulizwa na wewe ungekuwa wewe ungesema nini, na wewe unaweka kauli ya saba. Mimi wazo langu lingekuwa hivi, mnachogombania maji ya kuchukulia udhu. Ni akili sawa sawa hii? Yaani maana yake vya kusoma hamna. Icho mambo ya kweli, mambo ya udhu ukasome jamia, chuo kikuu, unaenda kusoma udhu. Sasa basi ndio vituko, ndio mashia tutukani, bali tunafanyaje?
Tunaeleweshana tu basi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada, ya kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu amekidhibiti katika hisabu kabisa kabisa. Hakuna vitu vinajiendeendea. We mzee, ukienda dukani ukauliza TV utaambiwa 200,000. Ni hisabu, sio hisabu hiyo? Sasa nenda pale una shilingi 130,000, watakwambia haitoshi mzee, ongeza itimie hapa ndo uondoke na hii TV, la sivyo TV itabaki mzee, uondoki nayo na utarudi na hela zako, kwa sababu hisabu haijafanyaje, haijatimia. Tunakwenda sawa? Sasa dakhilu dammika alana, ndani ya damu yako wewe mzee, hivi sasa tunavyoongea, ndani ya nini? Ya damu yako wewe mzee, hivi sasa tunavyoongea, rakmun saghirun jidda, kuna namba ndogo sana, kuna namba ndogo mno. Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka hiyo namba ndani ya mzunguko wako wa damu. Damu inapozunguka basi hii damu inakwenda sambamba na nini? Na namba. Tena namba yenyewe 7.4. Hiyo namba Mwenyezi Mungu aliyoiweka ndani ya damu yako ni 7.4. Tunaelewana vizuri? Ni namba hiyo iko ndani ya nini? Ya damu yako wewe mwanadamu, wewe unayenifuatilia na mimi ninayezungumza hapa. Mwenyezi Mungu anasema wa ahsa kulla shay'in adada, kila kitu amekiweka kwa hisabu maalum. Ndani ya damu yako kuna namba ambayo bila shaka ni 7 pointi ngapi? Pointi 4. Lau taghayyara hadha arraqmu bimiqdari safrin fasilatin wahid, lakini kama itabadilika hii namba kwa kiwango cha 0.1, ikabadilika tu hii namba 0. Faqat, qad yadkhulu jismuka fi halatin khatira, hapo mwili wako utaingia katika hali ya hatari. Allah anasema wa ahsa kulla shay'in adada. Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi kila kitu, kwa maana kinakwenda kwa udhibiti wa hisabu maalum. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo lazima hisabu ndizo ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka zinaendesha ulimwengu na walimwengu wanaendeshwa kwa hisabu maalum. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Hadha huwa miqyasu raqmi alhydrojoni fi dam, na hiki ndicho kipimo cha namba ambacho kinachoitwa hydrojeni, kwa maana hydrogen katika damu, kimaarifa mnaita pH. Hii ndio inapatikana katika damu yako. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hii pH ambayo inapatikana ndani ya damu yako ni nini? Hizi kuna taka za aina mbili hapa, au kuna vitu vya aina mbili. Kitu cha kwanza kuna al-ahmad, kuna asidi au tindikali katika damu, lakini kuna zile alqulwiyat ambazo hizi zinakuwa ni lishe ambayo inakwenda kubadilishwa inakuwa taka, inakuwa energy au inakuwa nishati katika mwili wako. Vyote vinakwenda kwa hisabu maalum. Kosa dogo tu katika hisabu hizo, basi inawezekana mwili wako ukapata madhara na inawezekana tukakusahaulia mbali katika ulimwengu huu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Unaona Qur'ani ilivyotangulia sayansi, eh? Haya maneno Mwenyezi Mungu anasema wa ahsa kulla shay'in adada, karne ya ngapi? Ya saba inamshukia Bwana Mtume Muhammad. Karne ya 19 na 20 watu wanagundua katika damu kuna pH ambayo inakwenda sambamba na kwa asilimia ngapi? Inakwenda sambamba kwa 7 nukta ngapi? Nukta 4. Ikizidi hapo kuna hatari na ikipungua hapo kuna nini? Kuna hatari. Allah anasema wa ahsa kulla shay'in adada. Karne ya 7 watu hawajatambua hayo. Leo wanakuja wanatambua yale yale yaliyosemwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Wewe kwa nini usitembee kifua mbele ukasema ana muslimun? Kuna kakitabu kanaitwa ana muslimun saghirun uhibbu llaha war rasul, mimi ni Muislamu mdogo nampenda Mungu na Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Muislamu mdogo mdogo, inatakiwa wewe Muislamu mkubwa. Sawa sawa, tunakwenda sawa. Kwa hiyo tunapata kufahamu ya kwamba mwili wako unaweza kujikuta unaingia katika hali ya Hatari. Hadha huwa miqyasu raqmi lhidrojoni, hivi ni vipimo vya hidrojeni katika damu, kimaarifa wanaita nini? pH. Tunakwenda sawa? Mizanun daqiqun jidda, hivi ni vipimo vyenye umakini wa hali ya juu sana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Mizanun daqiqun jidda. Daqiqu sio unga we mzee, usiseme mizani unga. Mizani ya umakini wa hali ya juu kabisa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Yuhaddidu kam wa jismuka hamdiyun au qalawi, na hii ndio mizani ambayo ina uwezo wa kukufahamisha wewe kam huwa jismuka, mwili wako umejengwa kwa namba ngapi we mzee. Ukikosekana damu mwili unakuwa upo, kuisha habari yako. Sasa umejengwa mwili wako hamdhi, hisabu za ile asidi katika mwili wako, lakini au qalawi, au hisabu ya lishe iliyobadilishwa kuwa energy katika mwili wako, unaijua we ndugu yangu? Sasa haya Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya miili yetu toka wakati anaumba ye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika akamweleza Bwana Mtume Muhammad kama muujiza mzito, ambapo ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ukiisoma Qur'ani vizuri, wewe unakuwa uko mbele ya nini? Ya sayansi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Yajibu an yuhafidha aljismu ala qalawiyati dami dhimna nitaqin dayiqin jidda, ni lazima an yuhafidha aljismu, yani mwili uweze kulinda. Yani kanuni ya mwili huwa una tabia ya kufanya nini? Ya kulinda au kuhifadhi ala qalawiyati dami, yani lishe inayopatikana katika nini? Katika damu. Unajua damu katika mwili wa mwanadamu zipo katika hali ifuatayo. Wakati wewe unapokula chakula, yawe maandazi, maharage, mchele, sijui vitu gani, sawa, utaweka katika mdomo wako we mzee. Baada ya kuweka katika mdomo, kile chakula kitakatwakatwa na arrabaia, haya meno yenye ncha haya ndio yatapasua pasua kile chakula. Alafu kisha ulimi utachukua utapeleka ima kushoto au kulia, ila nawajidh, katika magego, meno mapana. Tunaelewana we mzee? Kisha katika meno mapana atakipasua pasua kile chakula kitakuwa vipande vidogo vidogo. Tunaelewana vizuri? Kisha baada ya hapo, kama chakula kitakuwa yabisan, kikavu. Faqad khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala tahta lisani naharaini halibaini hadithain, Allah ameumba chini ya ulimi wako kuna mito miwili, mifereji miwili ambayo inafanya mdomo wako unakuwa nyevunyevu, unakuwa na maji maji. Hayo mate yana enzyme pamoja na luabu, hayo mate na yanatoka chini ya masikio yako hapa chini hapa ndio kuna kisima cha kuzalisha hayo majambo haya. Ukikagusa kwa sehemu utasikia kama ganzi, kama sio ganzi, hako ndo kwenye kisima chenyewe.
Tayib, tayib.
Tunaona sawa?
Naam.
Kisha baada ya hapo, kishatafuna ukameza kile chakula kinapita katika sehemu inaitwa almari. Almari ni mshipa wa kumezea, kinakwenda katika sehemu ya almaida, tumbo la chakula. Sasa hapa katika tumbo la chakula kinapikwa tena, kisha kinapelekwa sehemu, yani upande wa kushoto, sehemu chini kidogo ya tumbo la chakula, alafu kisha hapo inapikwa tena kwa mara ya tatu. Kisha baada hapo inavutwa kama maji maji mepesi, yanakwenda katika sehemu inaitwa hadbatul kabid. Hadbatul kabid ni sehemu ya ini kwa juu. Tunaelewana? Ni sehemu ya ini kwa juu. Hapa sasa ndipo panatengeneza damu. Sasa na hapa inapikwa tena kwa mara nyingine, na hapa ndipo inapotengenezwa damu. Na hii damu inakuwa na vitu vinne. Kuna vitu vinavyoitwa damu ghairu tammin nadiji, kwa maana damu ambayo haijaiva vizuri. Yani, na hii damu inakuwa ya manjano na ndio inabeba lishe. Tunaelewana vizuri? Na ndio katika hii kuna vitu vinaitwa qalwiyat, ambapo hii lishe ina uwezo wa kubadilishwa na kuwa nini? Energy au nishati. Ndio hii tunaizungumza hapa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ushanielewa sasa we mzee? Haya, sasa kwa hali hiyo tunasema yajibu an yuhafidha aljismu ala qalawiyati ad-dami, ni vema mwili uweze kuhifadhi nini? Qalawiyatu damu. Hii qalawiyatu dami ni kwa sababu gani inahifadhiwa? Tena dhimna nitaqin dayiqin jidda yatarawahu baina 7.35. Tunakwenda sawa? Yani kiasi ambacho inahifadhiwa isichetetereke wala kucheza cheza, inatakiwa ibakie katika hisabu ambayo inayosomeka ngapi?
7.35. Tunaelewana vizuri? Yani inatakiwa ile ambayo tunaita alqalawiya iwe kwa asilimia au iwe 7.35, inatakiwa ikae hapo, icheze hapo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa ahsa kulla shay'in,
Adada.
kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala amekiweka kwa hisabu maalum. Ila la kama itazidi basi iende katika bimutawasiti tabi'i, katika kiwango ambacho kinachofahamika, iende katika asilimia ngapi? 7.45. Tunaelewana vizuri eh? Hapa ndipo sehemu salama sasa ya mwili kubaki salama, na ndipo sehemu salama ya mwili kuendelea kufanya kazi zake. Wa ahsa kulla shay'in adada bimutawasiti tabii, lakini kiwango halisi kabisa ambacho ni mutawasitu tabii, kiwango cha wastani ni saba nukta ngapi? Nukta nne. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sikiliza hatari sasa, we mzee. Kharija hadha almajali, nje ya hisabu hizi sasa, nje ya hisabu hizi alinzimatu tataatal, hapo sasa enzim zitaanza kwenda hovyo hovyo, tataatal, zitakuwa hazipatikani. Unajua enzim ikikosekana damu haitembei vizuri katika mwili, unajua hivyo. Enzim zikikosekana unapoteza nguvu, mwili unaanza kuwa unasikia uchovu sana, alafu unapoteza nguvu, unaanza kupoteza mwelekeo. Sasa hizi hisabu katika damu yako za pH, tunaelewana vizuri? Ikiwa kama zitapungua hizi hisabu katika utaratibu huu, maanake enzim nazo zitakuwa hazizalishwi vizuri, na zikikosa kuzalishwa vizuri, basi madhara yataanza kujitokeza. Unaanza kupoteza nguvu, mwili unakuwa unachoka sana kupita kiasi, na unajikuta unaingia katika hali, mapigo ya moyo yanakuwa yako juu sana na mfano wa hayo. pH we mzee. Na ndio maana ukipata tu madhara ya sijui una pressure na nini, wanaanza za kupima pH katika damu iko sawa, hamdhiyu al-aidhi, inapimwa zile asidi katika damu, sawa, ziko sawa. Zikionekana kwamba zimeshuka, inatakiwa ufanyiwe haraka sana, la sivyo tunakukosa haraka sana. Wallahi ni hatari. Allah anasema wa ahsa kulla shay'in sahihi, lakini al-isharatu al-asabiyya takhtallu, lakini kadhalika vile vile na taarifa katika mishipa ya fahamu itakuwa nayo inakwenda ndivyo sivyo, kwa sababu pH imekuwa mtihani, imeshakuwa imeshayumba kutoka katika hisabu zake za kawaida. Tunaona sawa? Alqalbu qad yataathar, na moyo nao utapata madhara, utapata athari kwa sababu pH hakuna sasa, au ipo lakini kwa kiwango kidogo, au imezidi sana kwa kiwango kikubwa. Ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu. Kullu thaniyatin, lakini katika kila sekunde, jasaduka yuqatilu liyuhafidha ala hadha arraqmi, katika kila sekunde mwili wako unapambana sana kuhakikisha unalinda kiwango cha namba hii ibaki vile vile kama jinsi ambavyo inavyotakiwa kuwepo. Allah anasema wa ahsa kulla shay'in adada. Sasa arriatan, mapafu mawili, tatahakamani thani oxide alcarbon, sawa. Yanachofanya ni kuhakikisha kwamba yanafanya kazi vizuri sana. Iwapo kama namba hizi zitaharibika, basi mapafu yako yatajazana thani oxide carbon, carbon dioxide ndio itajazana katika mapafu yako. Ikijazana mwisho wake ni nini? pH, sawa. Ikiyumba namba zake zikawa hazieleweki, basi thani oxide carbon, carbon dioxide mzee, inakaa kwenye mapafu. Mwisho wake inatakiwa ufanyeje? Utakufa tu, ndo maana yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in, kila kitu kinakwenda kwa hisabu maalum. Lakini alkila tuwazinu alahmad walqalwiyatu ad-dam alyahtawi anzimatan ghazia. Lakini kadhalika vile vile na figo nayo, figo nazo ikiwa kama zile pH ziko vizuri, tuwazinu alahmad, zinachofanya ni kupima kiwango cha nini? Cha al-ahmad, hizi asidi, sawa. Walqalwiyat, lakini pamoja na hizi qalwiyati dam allati yahtawi anzimatan ghazilatan, ambayo bila shaka inahifadhi vitu vinavyoitwa anzimata alghazilatan, ambayo tunaita nini? Buffers, sawa. Nidhamun kamilun, huu ni utaratibu kamili.
Yaamalu bisumtin, unafanya kazi kwa ukimya. Wapi? Katika mwili. Inta taish, anta taishu, wewe unafanyaje? Unaishi. Lianna hadha raqma thabitun, kwa sababu namba hizi hazifanyini, hazihamihami, ziko madhubuti kabisa, zimekaa katika utaratibu wake, ndio maana unaishi we mzee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutaka anafanya tu chip, hisabu namba moja inafanyaje? Inayumba. Mzee ukiambiwa simama hapa na pale ufiki, shayumba namba we mzee, ndo unakwenda hivyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Inhirafun basitun, sawa, kwa maana kosa kidogo au kuyumba kidogo kwa hizo namba, kad yughayiru kulla shay'in, pana uwezo wa kubadilisha na kuharibu kila kitu kikaharibika, sawa. Tena dakhila jasadika, ndani ya mwili wako, maarakatun mustamiratun, kuna vita inayoendelea. Kwa nini? Liyuhafidhu ala tawazunin daqiqin jidda, kwa lengo la kuulinda mwili wako hasa katika hisabu makini na maalumu sana, ubaki hapo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, nuksanu lhumudha, kwa maana kupungua kwa hizi asidi, sawa, acid osis. Tunaelewana vizuri eh? Hii asidi inapopungua, idhan khafadha, inaposhuka kwa maana pH an mudili, katika kiwango kinachokadiriwa 7.35, ikashuka kutoka katika kiwango hichi. Wa hadha yahduthu ghaliban bisababi mashakili fil jihazi atanafusi, na haya mara nyingi sana inaweza ikajitokeza hali ya namna hii panapokuwa na mashaka au madhara katika mifumo ya upumuaji.
Naam.
Katika mfumo wa upumuaji kukiwa na mashaka, kwa maana pH zikapungua kwa, yani kutoka katika 7.35 zikapungua, basi hii sasa ina uwezo wa kusababisha madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu. Lakini mara nyingi sana hizi pH huwa zinapungua kwa mtu mwenye matatizo ya upumuaji. Tunakwenda sawa? Au khalal fil kila, au zinaweza zikashuka na kupungua kwa mtu mwenye infection katika sehemu ya figo, wal amaliyati alaidhiya, lakini kadhalika na mwenye tatizo katika utendaji wa kubadili kutoka kuwa lishe na kwenda kuwa nini? Kwenda kuwa taka, kwa maana kuwa nishati katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Unaona hisabu jinsi zinavyo kufanya wewe uwe hai au zinavyoweza kukuilia mbali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka kwa mahisabu maalum. Akikutaka Mwenyezi Mungu anachofanya ni nini? Anaharibu tu ule mfumo wa zile namba, kuisha habari yako. Ndio maana tunasema katika mwili wa mwanadamu junudun lam tarauha, kuna wanajeshi nyie hamuwaoni. Wakati wowote wakiamua kumaliza vita mapema tu wanamaliza vita, imeishia hapo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Aya, ziyadatu alqalawiya, lakini kadhalika ikizidi aina ya hii alqalawiya, kwa maana lishe inayobadilishwa kuwa nini? Kuwa nishati, maana yake alkal osisi. Hii sasa inakuwaje? Tunasema idha irtafa, ikizidi sasa anmudil kwa kiwango cha kuanzia kiwango cha 7.45 ikazidi sasa katika kupita katika kiwango hicho, wayahduthu natijata ittirabati fi mustawiyati thani oxide alcarbon. Hii mara nyingi sana huwa inatokea kutokana na nini? Panapoparaganyika hasa katika mfumo wa nini? Thani oxide alcarbon, carbon dioxide, sawa, imeparaganyika fil jismi, katika mwili, haitoki. Ukivuta inakwenda inakaa kwenye mapafu badala ya kutoka. Si unavuta oxygen alafu ukitoa unatoa thani oxide carbon, si ndio hivyo? Sasa wewe yani inagandamana hewa ya sumu, ndo maana yake, inagandamana katika mapafu yako. Sasa au amaliyatul idhiya au metabolism, sawa, hiya majmuatu tafaulat, hii ni mjumuiko wa utendaji alkimiaiyat wa kemikali katika mwili wako. Tunakwenda sawa? Tena dakhilul khalaya, hizi kemikali zinafanya ndani ya nini? Ya zile chembe chembe, we mzee, inafanya ndani ya chembe chembe, allati tuhawilu alghidha, ambao zina uwezo wa kubadilisha chakula ila taqatin, kwenda kuwa nini?
Twayib.
Kwenda kuwa energy, inabadilisha lishe kwenda kuwa energy. Watustakhdamu hadhihi taqa Au watastakhdimu hadhihi taqatu, hii taqa au hii energy huwa inatumika lilwadhaifi alhayawiyati alasasia, kwa ajili ya kazi zinazoweza kumfanya mtu akaendelea kuwa hai, ambazo ni kazi za msingi sana. Mathalan, mfano atanafus, katika swala la upumuaji. Yani hizi zikiwa katika hali iliyokuwa vizuri, basi upumuaji unakuwa mzuri. Lakini kukiwa na thani oxide carbon, kukawa na itirabat zinajazana katika sehemu ya mapafu, ishu ya upumuaji inakuwa shida. Tunaelewana vizuri? Na ikiwa shida, itabidi huyu mtu afanye nini? Afe tu, hakuna namna nyingine ya kufanya. Wewe inatakiwa ufe tu kwa mazingira hayo. Tunakwenda sawa? Au dhakhu dam, au hii ndio ambayo inasababisha pia kuwe na dhakhu dam, kwa maana ule yani msukumo wa damu. Sawa, damu hiyo inasukuma vizuri, lakini kadhalika wa islahu lkhalaya, na kuzitengeneza zile khalaya, kwa maana zile chembe chembe ziwe katika hali iliyokuwa sawa sawa. Unaona hizi hisabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ahsa kulla shay'in adada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifanya kila kitu kinakwenda kwa hisabu maalum kabisa. Yaani ukitoka nje ya hisabu hizo, mzee wewe umeumia. Tazama darabatul qalb, mapigo ya moyo. Tunaenda sawa? Katika kila dakika mapigo ya moyo yanatakiwa yapige mara ngapi? Kila dakika we mzee, mapigo ya moyo yanatakiwa yapige mara ngapi? 72. Hapo hujakimbia, haujafanya mazoezi. Ukifanya mazoezi itabidi yapande zaidi. Sasa uwe tu umekaa hivi hivi, alafu mapigo ya moyo yapige mara 120. Mzee, ukiambiwa simama hapo uende hata pale, ukiweza bahati yako. Kwani wa ahsa kulla shay'in
Adada. Tayib, tayib, tayib.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Ndio mambo yalivyo yako hivyo.
Naam.
Lakini katika mwili wako kuna mizunguko mitatu ya damu. Sasa ole wako ivuruge iende mizunguko mitatu, minne, mitano, uone shughuli inavyokutokea hapo. Haya, katika kila siku endao kwa Mwenyezi Mungu inatakiwa damu ipite katika ubongo wako lita 1200. Lita 1000 na mia ngapi? Kila siku endayo kwa Mwenyezi Mungu, yani kila masaa 24. Yani katika njia za ubongo inatakiwa damu ipite lita 1000 na mia ngapi? Sasa ole wako idelay ipite lita 600. Ndio ukiitwa uelewi, yani jina lako mwenyewe afu uelewi kama umeitwa wewe vile. Kwa nini? Nishati ndogo, damu inapita chini ya kiwango, kwa hiyo inabidi unaanza kupata ghaibu ba. Unaanza kuwa unaweseka weseka, uelewi elewi yani kinachoendelea. Hisabu we mzee hizo.
Naam, naam.
Allah, Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa ahsa kulla shay'in, kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka kwa hisabu maalum. Mwili wako unafanya kwa hisabu, maneno yako unazungumza kwa hisabu. Wataalamu wanasema mwanamke kwa siku moja anaongea maneno 25,000 na mwanamume anaongea maneno 5,000 mpaka 7,000. Tunakwenda sawa? Hisabu sio hisabu. Sasa wewe ongea vya ovyo ovyo vyenye nishati mbaya upande wako, uone unavyokufa haraka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima uwe ni mtu ambaye unachagua cha kusema, usiseme seme tu. Kusema sema ni hatari we mzee. Tunakwenda sawa? Hata kamera au jamaa inafanya kwa hisabu vile vile. Hapo kuna visekunde na vidakika. Ikifika dakika fulani najizima, alafu na mada imekufa. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya Mola wetu, kama tunapata thawabu tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndo chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Kumbuka, Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.